Saa moyo wangu, moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
Nafsi yangu ikuhimidi. Come on, raise it up, declare it to Jesus. Sema moyo wangu
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
na nafsi yangu. We raise it up to you, Lord. Declare it, sema moyo wangu na
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
uinue nafsi yangu. Sema moyo wangu
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
na nafsi yangu moyo wangu
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
na nikuinue nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu.
Nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
We raise it up to you, Lord. Declare it, sema moyo wangu
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
nafsi yangu. Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa. Sema moyo wangu, kanisa, uinue
Moyo wangu ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
nafsi yangu, Thank you, Jesus. Come on, just raise up your voice and just magnify his name. Magnify the name of the Lord. Moyo wangu unakutamani Yesu.
Moyo wangu Baba unakuinua Baba kila wakati, nafsi yangu inakuhimidi wewe.
Nakutamani Yesu. Oh, moyo wangu na ukuimbie kila wakati, na nafsi yangu ikuhimidi kila saa. One more time, sema moyo wangu,
Moyo wangu na ukuinue kila wakati, nafsi yangu ikuhimidi kila saa.
nafsi yangu Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa
Taifa yote yanakufahamu
yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
kuwa wewe ni Mungu
usiyeshindwa.
usiyeshindwa.
Mataifa
Mataifa yote yanakufahamu
yote yote yote. Church, let me hear your voices.
kuwa wewe ni
Let me hear your voices to Jesus.
usiyeshindwa.
Sema mataifa
Mataifa yote
yanakufahamu
yanakufahamu
kuwa wewe ni Mungu
kuwa wewe ni
usiyeshindwa.
usiyeshindwa.
Mataifa
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni
yanakufahamu wewe Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. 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 Usiyeshindwa Baba. Usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. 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 Usiyeshindwa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Hallelujah. Usiye, wewe ni Mungu, hautashindwa na wana wako. Usiye. Yeah. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, above all other gods, we lay our crowns and worship you.
We worship you, mighty God. We worship you, Lord.
Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Come on, raise it up. Say, oh, be lifted. Oh, be lifted above
Above all other gods, we lay our crowns and worship
we lay and worship. Raise it up, say, oh, be lifted.
Oh, be lifted above all other gods.
Above we lay
We lay our crowns and worship
oh, be lifted.
Oh, be lifted
Above
above all other gods.
we lay our crown
We lay our crowns and worship.
and worship. Oh, be lifted.
Oh,
Oh, we lift you, Jesus.
above all other gods.
We lift you, Jesus.
We lay our
Oh, we lift you.
and worship.
Say, oh, glorious,
Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship.
Say, oh, glorious,
Oh, glorious God, we praise your name.
We lay our crown
We lay our crowns and worship you.
We lay our crowns
We lay our crowns and worship you.
and worship. We lay our crowns
We lay our crowns and worship you.
and worship. We lay our crowns
We lay our crowns and worship
and worship. Come on, say we lay our crowns.
We lay our crowns and worship you.
We lay We love you, Lord, this afternoon.
Tunakupenda Yesu, tunaziweka taa zetu kwako Bwana, tunaliabudu jina lako Bwana, tunasema ni asante kwa matendo yako yanatisha kama nini.
We love you this afternoon because you're mighty, Lord. There is none like you, Jesus. Receive all the glory, Jesus.
Rekataya na mazoka yandeleketaya na mazaya.
We worship you, Lord, for who you are and who you've been in our lives, Lord.
In the beauty of your holiness, Lord, we worship you, Lord.
This day, Lord, as we finish to worship you, Lord, and transit to your praises, we pray that you may reign in our midst, Lord.
Erakosha tayando zelezezalia kotaya. We love you, King Jesus. We love you, Lord. We honor you, Lord.
We pray that you may reign in the church, Lord. We pray that you may be seen, Jesus. We worship you and we bless you because you're mighty and you've done it, Lord. And it is in Jesus' name I pray and believe.
Amen.
Come on, someone say amen. Somebody give a shout to the Most High. Somebody say hallelujah. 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 Pigia Yesu makofi ya shangwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe kwa sababu ametenda. Woo! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tumsifu Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa tukabarikiwe. Aya, nataka tuimbe wimbo ambao unasema ya kwamba shangilia, piga kelele kwa shangwe kwa sababu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, msifu Bwana wa mabwana. Sema shangilia, piga kelele, piga kelele, sema shangilia, msifu Bwana wa mabwana. Chezea Bwana Yesu kidogo. Twende, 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 twende. Sema shangilia, piga kelele, piga kelele, sema shangilia. Woo! Twende, twende. Sifu Bwana, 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 sema shangilia. Twende, twende. Piga kelele, shangilia. Sifu Bwana. Haya. Chezea Bwana Yesu, nataka kuona. Twende. Hallelujah, Yahweh. Twende, let's go. Chezea Bwana Yesu, sema shangilia. Halo. Chezea Bwana, piga
Kwa Bwana.
shangilia. Sifu Bwana wa mabwana. Haya, nataka kuona makofi kidogo. Ongeza madoido kidogo, twende. Haleluya. Sema e Bwana, e Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Bwana, e Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Sema mataifa yote msifu Bwana, enyi watu wote, sema mataifa yote,
Yote msifu Bwana.
Enyi watu wote,
Watu wote.
Chezea Bwana, twende. We, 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 kidogo tu. Twende.
Nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Sema Bwana, Bwana, Yesu,
Nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Twende, Bwana, Bwana, Yesu, kiri na moyo wako,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, mengine sijui, ila hili Nimejua umenitendea.
Twende. Haya, chezea Bwana Yesu, twende. Nataka kusikia mcheza kinanda vizuri, ongeza sauti wewe, twende. Chezea Bwana wewe, twende, twende, twende. Haya, sema Bwana, Bwana, Yesu, Yesu wangu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua
Haya, sema tena, Bwana, Bwana, Yesu, nakushukuru,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Haya, nataka tumpe Bwana shukrani. Twende. Wewe cheza. We, upande huu mwingine, twende. We. We. Haya, sema Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, Wewe,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
twende. Utukufu
Wako
na heshima, sema, utukufu
wako
na heshima, umenitenda mema, tena mema, tena mema, wewe umenitenda mema, tena mema, wewe. 1, 2, 3. 2, 2, 1, 2, 3. Chezea, tabasamu tu kidogo. Wewe. Oh Bwana, Bwana, Yesu, nakushukuru,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu wangu,
Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Shangwe na vigelegele. Chezea Bwana Yesu. Wewe. Twende, twende, twende. Twende. Chezea Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu Ya ajabu, yanatisha kama nini. Umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote njiani.
sema Baba, matendo yako, matendo yako
Matendo yako makuu ya ajabu, yanatisha kama nini.
Nataka tuinue Yesu tu kidogo. Inua Bwana Yesu kwa matendo yake makuu ambayo hata hatujayaona. Twende. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba,
Makofi kwa Yesu. Ni Baba. Oh, wewe ni Mungu, Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu. Ah, makofi. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga, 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 piga. Yesu, piga, Yesu, piga, Yesu, piga, piga, Yesu, piga, Yesu.
Yes, yes, yes.
Ongeza shangwe na vigelegele.
Anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
ndugu yangu jiandae.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
ndugu yangu jiandae,
Ameni, haleluya.
kanisa mujiandae,
Ameni, haleluya.
wapendwa mujiandae,
Ameni, haleluya.
wapendwa mujiandae.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu,
Ameni, haleluya.
anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisaidie hapa kidogo eh. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ah, is coming. Sauti yangu si kubwa sana, unisaidie. Glory to Jesus.
Amen.
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. We are walking in the promises of God, eh? Wakafanya nini? Wakazama kama risasi, risasi ndani.
Risasi ndani ya maji makuu.
Sijakuja kulaani mtu, lakini hivyo ndivyo maadui wako watazama. Wakijaribu kupingana na Mungu wako watazama. They will sink. Piga makofi kwa Yesu. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe
Yesu, wewe mwema, uinuliwe.
uinuliwe,
Yesu, wewe mwema, upewe sifa.
upewe sifa Yesu, yeah.
Yesu, wewe mwema, utukuzwe.
Utukuzwe,
Yesu, wewe mwema, utukuzwe.
utukuzwe.
Yesu, wewe mwema.
E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
wakafanya nini? Wakafanya nini?
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Wakafanya nini tena?
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Ufanyiwe nini?
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, Sifa Yesu, wewe mwema.
Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa. Ee Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Wakafanya nini?
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Hey! Hallelujah.
Amen.
Aliahidi atatenda na ametenda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
And he will continue to do it. Hawezi shindwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Choir, may God bless you for the wonderful work that you are doing.
Amen.
As you go to take your seats, continue to walk in the presence. Hallelujah. Church, are you doing well in the Lord? I hope you are doing fine in the Lord Jesus. Sijasikia mtu amesema ndio, kwa hivyo inaonekana mnaendelea vibaya. Ni vibaya hivyo? Eh? Is it that bad? Hata kama itachukua muda, Yesu atafanya nini? Atatenda. It doesn't matter what you have been waiting for the Lord to do. He will surely do it. Atatenda. Bwana asifiwe sana. Saa ingine unajua baba anaweza ahidi mtoto kiatu lakini ukute pesa hakuna. Lakini anaendelea kumwambia nini? Nitakununua. Amwambiangi sitanunua. Shinda kumwambia kila siku I will do it. Na siku moja inafika kiatu unaona inafika nyumbani. Bwana asifiwe sana. But the Bible is very clear. Inasema kwamba baba wa hapa duniani anaweza kukuahidi kitu na akose kufanya nini? Kutenda. Lakini yule baba wa mbinguni hawezi kuahidi na akakosa kutenda. Niwekee base hapa. Hawezi kuahidi na akakosa kutenda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo tunazungumzia kuhusu ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Tumeanza katika first service na tunaendelea katika hii ibada ya pili kuongea kuhusu ahadi za Mungu. Kwa sababu ahadi za Mungu ziko kwenye Biblia na ni vyema kila mtu aliyemwamini Kristo kuzijua na kuzifahamu ili aweze kuzimiliki na kuzidai katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unakuta tunatembea katika hali ya kufinyiliwa kwa sababu hatuna ile hekima, hatuna ule ufahamu kwamba imeandikwa. Jambo ambalo lilifanya Kristo akamshinda shetani, alimwambia kwamba imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa kila kitu. Ukienda katika Mathayo fungu la 4 utakuta kwamba Yesu alimwambia mara ya mwisho kwamba mtu haishi kwa mkate peke yake, bali ni kwa kila neno litokalo kwa wapi? Kwa kinywa cha Baba. Kwa hivyo ukitaka kuishi maisha ya ushindi ya kiroho, ni vyema kabisa kulitegemea neno la Mungu. Kulitegemea. Depending on the word. Sasa I mean it. Depending on the word. Do not lean on your own understanding. Usiegemee kwenye ufahamu wako. Praise the name of the Lord. Not lean on your own understanding.
Usitegemee kwa kuelewa kwako.
Tegemea neno la Mungu. Egemea kwenye neno la Mungu. Let the word of God enrich you.
Neno la Mungu liko kutajirisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nataka, I want us to open the Bible in the book of Genesis.
Nataka tukafungue kitabu chetu cha Biblia katika kitabu cha Mwanzo.
Jacob, nataka nikupumzishe, utakuwa unanisomea tu nikisema usome. Just relax, utakuwa unanisomea. Sawa sawa. Pigia mkalimani wangu makofi. Sababu nitaongea Kiswahili sana leo. Leo niko na neema ya Kiswahili. Amen. Wangapi walikuja wamejiandaa kupokea kutoka kwa Mungu? Amen. Ukitegemea kuipokea neema, unaipokea. Ukikataa neema, unakataa mema. Umesikia hiyo? Ukitegemea kupokea neema, neema ya Mungu unaipokea. Ukikataa neema, unakataa mema ya Mungu. Praise the name of the Lord. So tell the neighbor, your neighbor, receive the grace of God. Pokea neema ya Mungu. Amen. Na Kristo ni hiyo neema. He is the grace. He is the good. He is a good one. Hallelujah. So Genesis, tulikuwa tumeanza Numbers 23:19. Numbers inaitwa Hesabu. Hesabu. Jacob, open Numbers 23:19. Verse 19. Tunaendelea. Lakini point ya kwanza sitasisitiza. Nitaendelea kwa point zingine. Tuko katika ahadi zilizo katika Old Testament.
Amen.
Katika Agano la Kale.
Amina.
Je, mnajua Biblia ni moja?
Ndio.
Mambo ambayo yameandikwa katika Kale, Agano la Kale, yamedhihirishwa katika Agano Jipya. Yalikuwa yamefichwa pale katika Agano la Kale, yakadhihirishwa katika Agano Jipya. They are concealed in the Old Testament and revealed in the New Testament. Kwa hivyo ndio maana unaona kila wakati tukihubiri lazima tutaje Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunasema katika ibada ya kwanza kwamba Kristo ametajwa katika Mwanzo. Na tukienda huko katika Agano Jipya tunamkuta huko tena. Yeye ndio mbegu ya nani? Ya Ibrahim, the seed of Abraham. Praise the name of the Lord. So tusome 23:19. Hebu tusome tusikie vile inasema.
Katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19.
Naam.
Na Biblia inasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu si mtu Okay.
aseme uongo. Wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda.
Amen.
Iwapo amenena atalifikiliza.
Endelea tu.
Mstari wa 20, tazama nimepewa amri kubariki, yeye abariki, nami siwezi kulitangua.
Siwezi kulitangua. Tufanye maombi. Asante Bwana kwa neno hili la uzima, likaoteshe mizizi ndani yetu. Kabariki kila alisikiaye. Roho wako Mtakatifu akalitie pumzi ndani yake, ili wanaolisikia wakapate baraka. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Biblia imesema kwamba neno la Mungu sio nini? Neno la Mungu limesema kwamba Mungu si mtu aseme uongo.
Aseme Amen.
Mtu ni nani? Who is mtu? Who is man?
Sisi.
Man si mtu. Jacob, who are you? Mtu. Hapana. Hapana. Mungu si mtu. Mungu amelinganishwa na mtu mwongo. Mtu husema uongo. Kwa hivyo wewe ni mwongo wewe. Mungu si mtu aseme uongo. So mtu ni nani? Sema natural man. Huyo ndio mtu, mtu wa asili. Sema mtu wa asili. A natural man, mtu wa kawaida ni mtu ambaye hajamjua Mungu, hajampokea Kristo. Huyo ndio mtu. Ni mundu. Mundu, omundu kumundu.
Mtu anafanya mambo kulingana na vile alikuta tamaduni zikifanya. Anadanganya ili ajiprotect. Na hata ukiangalia reason imefanya adanganye inakaa ni kama iko sawa. Alifanya poa. Hello? Acha nikupatie example ya mtu. Mama Leni, yani Pastor Becky. Acha nikuite Mama Leni. Uko kwa nyumba na bwana yako. Alafu mtu anakuja kwa mlango kubisha, alafu unaambia mtoto wako, mwambie siko. Leni ndio huyo kwa mlango. Mwambie amesema siko. Amesema nikuambie hayuko. Huyo anaitwa nani? Mtu. Mwambie amekuambia siko. Mami amekuambia hayuko. Kwa hivyo amekwambia hivyo. Kwa hivyo yuko wapi? Yuko hapa, lakini amesema nikwambie hayuko. So you are just this thing is serious. Bwana asifiwe sana. Na wewe huko umedanganya ama hujadanganya? Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupatie nafasi ya mtu. Another example ya mtu. Jacob. Nisaidie 500. Nisaidie 500. Umewahi kuambia mtu, umewahi kuambiwa na mtu nisaidie 200 na ndio uko nayo peke yake kwa mfuko. Wapi? Ndio imebaki nini? Only 200 ndio iko wapi? Na anakuitisha tu hiyo. Alafu ulimwambia nini? Ulimwambia sina. Mbele na nyuma. Na nyuma. Na iko hapa mfuko ya mbele. Mbele na nyuma, mfuko ya nyuma. Wanasema wanakuwa wakimaanisha hivyo. Mfuko ya mbele na ya nyuma sina. Na akakuamini, akaachana na wewe. Lakini akaenda kulala njaa. Huyo ni mtu. Lakini mtu wa Mungu, the son of God. So that's the difference between us and the world. Wale wote, John 1:12, wale wote waliompokea aliwapatia nini? Uwezo wa kuacha kuitwa mtu. Bwana asifiwe sana. Aliwapatia uwezo wa kuacha kuitwa nini? Mtu. Wakaanza kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo ndio maana Biblia hapa in Genesis, in Numbers 23:19 nasema Mungu si mtu aseme uongo. Mtu husema uongo. Anakuambia niko kwa matatu, lakini yeye yuko bedroom. Kwa matatu akienda wapi? Town. Lakini ako bedroom. Ana smile na simu TikTok. Say, niko hapo raunda Nyayo. Mtu husema uongo. Lakini Mungu si mtu aseme uongo. Jambo la pili imesema nini Jacob?
Imesema wala si mwanadamu ajute.
Mwana wa Adamu ajute. Mwana wa Adamu ni nani? The son of Adam. Son of Adam. Adamu alifanya nini?
Tenda dhambi.
Sasa arudi atende dhambi. Ukitenda dhambi unajuta. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu atendi dhambi, si mwana wa Adamu.
Amen.
Atendi nini?
Dhambi.
Mwana wa Adamu anatenda nini? Dhambi. Lakini wana wa Mungu wanakataa nini? Dhambi. Wale waliompokea. Bwana asifiwe sana. Na usikiza hapa, Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Tuna Adamu mara ngapi? Adamu wa kwanza alitenda dhambi, ndiyo mauti ikaingia duniani. Lakini Adamu wa pili ndio amesema katika Genesis 3:15, huyo alikuja duniani kama Adamu wa mwisho na hakutenda dhambi. Akashinda mauti na kifo. Kupitia kwake tukaacha kuitwa wana wa Adamu, tukaanza kuitwa wana wa Mungu. Pigia Yesu makofi kama unaelewa sasa. Tukaacha kuitwa wana wa Adamu, tukaanza kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Adamu wanajuta.
Did you hear that? Mungu si mwana wa Adamu ajute. Wana wa Adamu wanajuta kwa sababu wamekosa kumpokea Kristo ili wafanyike wana wa Mungu. Lakini Biblia inasema John 3:16, na wale wote John, not John 3:16, John 1:12, na wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Kufanyika. Kwa hivyo unaweza kutoka kuacha kuwa mtu na mwana wa Adamu ufanyike mwana wa Mungu. Sasa Yesu ndiye anapatia mtu uwezo wa kuitwa nini? Mwana wa Mungu, waliompokea. Kwa hivyo pasipo kumpokea Yesu hakuna kuitwa mwana wa Mungu. Hiyo tu njia pekee ya kuitwa mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. Hiyo ina sink. Acts chapter 4 verse 12. Hebu tusome. Acts 4:12.
Matendo ya Mitume kifungu chile cha 4
Anzia 11.
mstari wa 11. Na Biblia inasema,
Ndio.
Biblia inasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Okay.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kuokolewa kwalo. Kuokolewa. Hapana nini? Jina lingine lililopewa wanadamu chini ya
Jina mbingu.
mbingu. Mumesikia? Mumesikia? Niliwaambia asubuhi hii dunia iko kwa mbingu. Inazunguka kwa mbingu. So hii mbingu unaona ni vile hatuna vitu vya kuangalia. Utaangalia uone mwezi, uangalie uone another planet. Sisi tuko tu kwa mbingu tunazunguka. So chini ya mbingu tukienda ile side ya east tunaona mbingu tu. So we are surrounded by the heavens all sides. Na katika sayari zote hakuna jina lingine katika dunia nzima, ulimwengu wote, hakuna jina lingine lililopewa wanadamu kuokolewa kwalo. Take notes. Hakuna nini? Jina lingine lililopewa wanadamu kuokolewa kwalo, ili waitwe wana wa Mungu, waache kuitwa mtu wa mtu na mwana wa Adamu. So wana wa Adamu na watu wamemkataa Mungu. Wakimkataa Mungu wanakuwa waongo, wadanganyifu na wanajuta katika magonjwa na vitu vingi ambavyo vimo duniani. Tuliosema asubuhi kuna maroho yalitupwa huko yakaja kuanza kutongoza wana wa wanadamu, mabinti za wanadamu, na wakaanza kujuta. Mungu akajuta kwa nini alimfanya mwanadamu duniani. Genesis chapter 6, enda ukasoma. Genesis chapter 6, Biblia inasema Mungu akajuta kwa nini alimtengeneza mwana wa Adamu. Kwa hivyo mwana wa Adamu anajuta pia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now today we are talking about the promises of God. Na tukasema ahadi ya kwanza Mungu alifanya, aliahidi baada ya kuasi kwa shetani. Vile shetani aliasi huko juu mbinguni na akatupwa chini, Mungu akahakikisha lazima aweke mikakati ya kuokoa kila mwanadamu. So akaamua kuchagua mtu mmoja ambaye kupitia kwake jamii zote za ulimwengu mzima zitabarikiwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Akaamua kuchagua mtu mmoja anaitwa Abraham ama Ibrahim, ambaye jamii zote za ulimwengu zitabarikiwa.
Amen.
Na huyo mtu Ibrahim, Genesis chapter 12. Jacob, umefika pale? Verse 2 to 3. Tumeanza sasa, hiyo ni promise ya kwanza.
Kifungu cha 12 mstari wa 3 kushuka.
Mungu akampatia ahadi.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Sikiza, sikiza hiyo.
Na katika
Mimi Jacob, mimi nitambariki anayekubariki na nitamlaani anayekulaani.
bariki.
Sikiza hapa.
Baraka zile zote Mungu anazitaja kwa Ibrahimu, anazitaja kwa wana wa Mungu. Maana Ibrahimu ni mwana wa Mungu. He is called the father of faith. Na Biblia inasema kupitia kwake kutapatikana seed of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukisoma Genesis 3:16, 3:15 ndio unaona. So kupitia kwake hapo ndipo tutabadilika, tutapata njia ya kutoka kwenye Torati. Kumbuka Abraham akipata haya maneno kutoka kwa Mungu hakuwa chini kwenye ya Torati. Alikuwa chini tu ya neema na imani. Endelea Jacob.
Biblia inasema hivi kuendelea mstari wa 3.
Tunakusikia.
Na katika wewe, Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Katika nani? Katika Abraham jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Alafu
basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75.
Achia tu hapo. Tumesema 75 akiambiwa atabarikiwa. Anaambiwa atabarikiwa na watoto awe jamii kubwa, lakini ako 75? 75. Hata wewe ukiangalia mzee wa 75 years huwa anakaa aje? Hata nyama kama zilikuwa zimejishikilia kwa mabega vizuri, zingine kama afanyi mazoezi zinaanza kuning'inia. Si ni ukweli? Unaanza kuona ana lose muscles. That's why exercise is good. Hey, unaanza kuona mdomo ilikuwa imejishikilia huku ngambo, inaitwa hivyo? Jaw. Zilikuwa zimejishikilia vizuri, unaanza kuona zinateremka because of umri. Pia mzee wa 75 years kuna vile anaanza kukaa. Hawezi kukaa kama kijana wa 25 years. Kuna tofauti kwa sababu ya umri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Mungu anamwambia ukiwa 75 nitakufanya baba wa mataifa. Ambia jirani yako ahadi za Mungu ni ndio na amina.
Ahadi za Mungu ni ndio na amina.
So kama kuna mahali ulikuwa unamdoubt Mungu, don't doubt again. Start believing in him. Amen. So hiyo inaitwa Abrahamic Covenant. Andika mahali. Inaitwa Abrahamic Covenant. God promised to bless all the nations of the earth through Abraham. Mungu aliahidi kubariki mataifa yote ya ulimwenguni kupitia kwa Ibrahimu. Sasa akisema kupitia kwa Ibrahimu ni kupitia kwa mbegu yake. Na saa hiyo ako 75 years na hajawahi pata mtoto. Amen.
Amen.
Na hapo ndipo nataka usome the story of Abraham and Sarah, au later on Abraham through the pressure from his wife Sarah, because Sarah was also old when God promised. She was around 7. When she got a child, she was 85 years. Was it 85? 90 years. She was 90 years akipata mtoto. Kwa hivyo ilichukua 15 years. 15 years hiyo ahadi kutimia. So tell your neighbor, unafaa kungoja. Unafaa kusubiri. Abraham na Sarah walingoja miaka 15, lakini hapa katikati kitambo 15 years ziishe, Sarah akasema, Bwana, mimi ni mzee na wewe ni mzee, inawezekanaje sisi tupate watoto? Hii kitu ni kama Mungu alidanganya. Sioni ikifanyika. Akachukua mjakazi akamwambia, wewe ndio utatupatia mtoto. Akampatia Abraham. Ishmael akazaliwa. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusaidia Mungu kutimiza ahadi. Tell your neighbor, you cannot help God to fulfill his promises. When he promises, he fulfills in his own time. You cannot prompt him to fulfill it. You can only believe in his promises and continue trusting in God. Unaweza tu kuziamini ahadi zake na uendelee kumwamini kwamba yeye aliyeahidi atatenda. Hii nirudie tena hiyo. Unafaa kuendelea kuamini ahadi za Mungu na uendelee kukubali ya kwamba yeye Mungu ambaye hawezi kudanganya, yeye si mwanadamu na wala si mtu aseme uongo, na yeye si mwana wa Adamu ajute, hawezi kuahidi na akakosa kutenda.
Amen.
Hawezi. Amen.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Kwa hivyo ilikaa kidogo, Ishmael akaingia, hakuwa anastahili kuwa mzaliwa wa kwanza.
Akaingia kupita kwa Hagai. Lakini bado baada ya miaka 15 Isaac akazaliwa. Huyo ndio mwana wa ahadi. Huyu mwingine aliyezaliwa anaitwa Ishmael, anaitwa the son of the bondwoman kwa sababu alizaliwa kwa mpango wa mwanadamu. Mwanadamu alipanga, aliorganize. Vile siku hizi watu wanaorganize mambo. Si mnasikia watu wanaorganize mambo? Mmesikia watoto wangapi wanapotea siku hizi? Eh? Ah, nyinyi hamjaona TV watoto wanapotea? Hawa ni watu wanafanya kama Sara. Wanafanya nini? Tricky, tricky games. Wana organize. Mtu ana organize anasema nataka utai mtu akizaa mtoto chukua. Ama enda uninunulie mtoto Gikomba. Wanauzwa siku hizi. Mwingine alikuwa ameuza mtoto 50K. Si kama mnaonanga news nyinyi. 50,000. Mtoto wangu niuze 50K. Niweke hapa. Na mimi ndio nimezaa. So watu wanataka shortcut. Usikubali. Ambia jirani yako, don't accept shortcuts. Wait on God. Praise the name of the Lord. Wait on God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Technology imekuja kutusaidia, lakini tusipochunga itatupotosha pia. Itatupotosha tutoke kwa ahadi za nani? Za Mungu. Praise the name of the Lord. Let's take advantage of technology to help us fulfill the promises of God. Tuchukue hii jukumu kufurahia Mungu ametupatia technology ili iweze kuendeleza injili vile inavyotakikana na kutimiza ahadi za Mungu, lakini si kuendelea kutupotosha. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua siku hizi tuko na simu, tuna communicate vile tunataka, lakini unakuta mtu ana communicate na hiyo simu, anafanya kazi ya Mungu, lakini bado anaitumia hiyo simu kufanya magendo nayo. Na ni ndugu na ni dada, mwana wa Mungu, si ndio? We need to make sure that we walk in the promises of God. God is not man to lie, neither is the son of man to do what? To regret. Unajua kwa nini Biblia inasema Mungu a regret? One day aliua watu 180,000 because they committed sexual immorality. Siku gani? Moja hivi. Imagine. Kumbe Mungu anaweza kasirika hivyo. Alikasirika siku moja akaua Israelites 180,000. Au unasikia si wanaitwa wana wa Mungu? They are the children of God. Israelites are the children of God. They rejected God, committed adultery by worshiping other gods, and God was very embittered. By the time Musa inue fimbo aseme tunatubu, tunaomba utusamee, walikuwa wanaenda kuisha wote. Lakini alikimbia haraka akatafuta ng'ombe, amedhihirishwa kwao. Kwa hivyo ilibidi watumie damu ya ng'ombe, ya mbuzi ama ya kondoo katika ondoleo la dhambi. Maana hakuna ondoleo la dhambi pasipo nini? Pasipo damu. Sasa akaenda akamwaga damu na anakuanga yuko. So we need to walk in the promises of God so that Mungu aweze kutimiza ahadi zake kwetu vile inavyopasa. Praise the name of the Lord. And he will fight for us. Akiona watu wanakupiga ukiwa katika, akupiganie na wewe uwe na amani kwako nyumbani, kwa watoto wako, kwa biashara yako uwe na amani. Haleluya. Hakuna uchawi, hakuna uramali dhidi ya wana wa Mungu. Uchawi haufanyi kazi kwa wana wa Mungu. It doesn't work. Ambia jirani yako witchcraft haifanyi kazi kwa wana wa Mungu. Haya, mwambie, ninaona ni kama leo, mwambie witchcraft haifanyi kazi kwangu. Yes, maana hakuna uchawi kinyume na nani? Na Israeli. Bwana asifiwe sana. Sijui kama hiyo mmesoma mahali. Ulisoma wapi? Numbers 23. Haya, hebu soma hapo 23 from verse 8. Huyo ni Balaamu alikuwa ametumwa alaani Israeli. From verse 8.
Ni katika kitabu cha Hesabu,
Yes.
kifungu kile cha 23
Soma 23:8.
mstari wa 8, na inasema hivi: nimlaanije Yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Yeah.
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Very good. Huwezi kulaani mwana wa Mungu, maana tayari amebariki, amebeba baraka za Ibrahimu. Hebu enda Numbers 23. 23 23. Sisi tushafanyika Waisraeli katika Kristo Yesu. Sababu yeye ni Myahudi, tushafanyika Wayahudi kwa njia ya rohoni. Kwa hivyo baraka zote za wana wa Israeli zile walikuwa wamezikataa, sisi tulizipokea. Waliikataa neema na sisi tukaipokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watakuja kuipokea baadaye kama wamepitia magumu sana. Si unaona sasa hivi vile wanapigwa? Wanapigwa kwa sababu walikataa neema. Siku ile watakubali neema, ndio watafanya nini? Mungu atawafungulia nafasi. Na sisi hatutakuwa hapa, tutakuwa tushanyakuliwa. Tuliipokea neema, wao waliikataa neema. Soma Jacob.
Katika kitabu cha Hesabu kifungu cha 23
Numbers 23:23. We are waiting for you.
mstari wa 23, na unasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Alafu
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hakuna uganga juu ya Israeli.
Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu?
Aha, wachia hapo sasa. Kwa hivyo wataangalia waseme ni mambo gani aliyotenda kwa wanawake, kwa watoto wake Mungu. Kwa sababu watajaribu kutuloga, hawataweza. Watajaribu kutulaani, hawataweza. Wewe unafikiria hawajajaribu kukulaani? Unafikiria hawakujaribu kukuroga? Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is no witchcraft. Hakuna uganga dhidi ya Israeli. Hakuna uchawi kinyume cha wana wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni ahadi. Hakuna. Hiyo ni ahadi. Tuko kwa hiyo blessing. The blessedness. Yaani ule ubaraka unaopatikana na kuwa uzao wa Ibrahimu ndio huo sasa. Huwezi kulaaniwa, huwezi kupigwa na uchawi na bao na uramali. Hata watu wakienda kukutafuta kwenye hizo nyota, wanatafuta watu.
Amen.
Wataka washike nyota yako. Hawawezi kukuona, umefunikwa.
Amen.
They have tried many times. Majaribu, unajua wachawi hukamata nyota za watu. Lakini sisi hatuhubiri injili ya nyota kwa sababu sisi sio wachawi. Wachawi wanakamata, wanajaribu kukukamata in your shadow. They try to arrest your shadow. To pin you down, wakufinyilie chini. Wanashika uvuli wako, wakufinyilie chini. Lakini Biblia inasema hakuna uchawi. Wengine wanakuangalia ukitembea, wanaokota mchanga ule umekanyanga, wanaweka kwenye karatasi. Hiyo haiwezekani. It's not possible for the children of God. Tell your neighbor, the Lord will fight for you.
Mungu atakupigania.
That's your promise. Amen. Leviticus 26. Kuna mtu aliniuliza mbona Mungu anapenda Israeli hivi? He promised them because he had to have a point of contact. Hata wewe ukitaka kubariki hii jamii moja ya watu 10, unahitaji one point of contact, huyo mtu amjue Mungu abadilishe wengine. Sijui kama mnajuanga hivyo. You just need one man in that family mwenye ama one lady in that family anamjua Mungu abadilishe wengine. Inaitangwa point of contact. God used Jacob as the point of contact to save the whole world. Used Abraham as the point of contact to save the whole world. Alimtumia kama mbegu, praise the name of the Lord, kuokoa dunia nzima. Maana alikuwa anatafuta mtu mmoja ambaye ni mwadilifu, anatafuta uso wake, amtumie yeye kubariki mataifa yote. Kwa hivyo alimkuta Ibrahimu akiwa ni mtu wa imani. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako kuwa mtu wa imani kama baba Ibrahimu, kuwa mtu wa imani. Kwa hivyo kupitia kwa Ibrahimu tuone Leviticus 26. Leviticus ni Walawi 26. Jacob, umefika hapo?
Bado.
Mambo gani haya ya Walawi?
Haya, tafuta karibu na Timothy basi kama umuione.
Mambo ya Walawi.
Okay.
Kifungu cha
Sawa. Umeipata karibu na Timothy ama umeipata wapi?
Huko Old Testament.
Okay. Haya, 26 from verse 12 tusome.
Kifungu ni kile cha 26 mstari wa 12.
Naam.
Na Biblia inasema hivi: Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
Yes. Ndio. Ndio. Wachia hapo kwanza. Amesema nini ya kwanza?
Ya kwanza, nami nitakwenda kati yenu.
Mimi nitakwenda kati yenu. Mungu ameahidi watoto wake. Sisi ni watoto wa Mungu so far. We are the children of Israel. Kwamba ataenda kati yetu. Kwa hivyo Mungu yuko hapa. Tell your neighbor, I am here. God is here.
Mungu yuko hapa.
See, that's why when Jesus came he said, wangapi wanakumbuka vile Yesu alisema? Alisema, where two or three are gathered in my name, I am where? Pamoja na nyinyi. Alafu si uendelee.
Biblia inasema hapo chini, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
Nitakuwa Mungu wenu, mtakuwa watu wangu.
Watu wangu.
Na Mwanzo inaanza aje? Nilikuwa nataka uanze Mwanzo bwana.
Oh, Mwanzo inasema nami nitakwenda kati yenu,
Nitakwenda kati yenu. That's what I wanted to hear. I will be in your midst
nami nitakuwa Mungu wenu,
and I will be your God
nanyi mtakuwa watu wangu.
and you shall be my people.
Amen.
Amen. Piga Yesu makofi. Imagine alikuwa anaahidi katika Numbers, concealed in Genesis. That is Leviticus. Eh? Concealed in Leviticus, revealed in the New Testament, where Jesus said, where two or three are gathered in my name, I shall be in their very midst. Takuwa katikati yao. Yesu anakuwa hapa na yuko hapa sasa hivi. So Mungu aliahidi Israeli in verse number 3, in verse number 13 inasema nini? Aliwaahidi hata wakiwa wagumu kwa kichwa hivyo. Aliwaahidi nini?
Mstari wa 13 unasema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri,
Naam.
ili msio watumwa wao, nami nimeuvunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa.
Jacob, rudia tena.
Biblia inasema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri.
Naam. Sasa sikiza hapa. Njia moja ya kujua hawa ni wana wa Israeli ni kwamba walitolewa kwa nchi gani?
Misri.
Misri. Hao ndio walikuwa tunasema saa hizi wakazama kama risasi. Walikuwa wanafuatwa na wale wa mafirao ama mafirauni wakitaka kuwameza, wakitaka kuwarudisha tena wakawatumikie. Because sikiza hapa, Israeli wanafanya very authentic work. Kwa kazi ya mkono wako sawa. Eh? Hiyo kazi ya pyramid walikuwa hapo. Ile kazi ilifanyika ya kujenga majengo makubwa sana duniani na technology ya kujenga buildings in the world. Hao ndio waliambukiza kule Misri. The most developed and technological city in the world was Egypt. Egypt ndio ulikuwa ule mji umejengwa kwa ustadi sana duniani wakati huo, kupitia kwa sababu ulijengwa na nani? Na Israeli. Kwa hivyo Firauni akafikiria kwamba nikiachilia hawa watu wenye ustadi hivi nitatoa wengine wapi? Akasema, Bwana, enda uwachukue. Akasahau kwamba wazaliwa wake wa kwanza wamekufa. Akasema hapana, they have to come back. Naye Mungu aliyewaondoa kule Misri ndio tunamsoma hapa sasa katika Numbers 23, Leviticus 26 verse 13.
26.
Sema kwamba mimi ndiye yule Mungu niliyowatoa Misri, nikawatoa katika nchi ya utumwa, nikawaleta kwa nchi ya ahadi. Endelea.
Na Biblia inasema ili msio watumwa wao,
Ili msiwe watumwa wa Farao.
nami nimeuvunja miti ya kongwa lenu.
Kongwa ni yoke. Akavunja kongwa la the bond, the yoke of bondage.
Amen.
Akavunja mti wa kongwa uliowafanya kuitwa watumwa. Walikuwa wamefungwa kabisa, wanaume walikuwa wanafungwa pamoja, moja kwa mwingine, ndio wasiweze kutoroka. Eh? Huyo ndio Mungu aliyewatoa huko.
Amen.
Aliwatoa huko. So alikuwa anawakumbusha kwamba mimi ndio niliwatoa huko na bado nitatembea na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbele jirani yako kuna mahali Mungu alikutoa. Hawezi kukuacha. Atatembea pamoja na sisi. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
It's a promise. He will be your God. Just as he is the God of Israel, he has made us our people, his people. God has made us. Mungu ametufanya sisi kuitwa watu wake. Kwa hivyo sisi ni watu wa Mungu. We are no longer, we are not, sisi si watu, we are not natural men. We are sons of God. Hallelujah. Amen. Mungu akasema ahadi ya tatu kwamba ukimtafuta utampata. Ambia jirani yako, if you seek him you will find him. If you search God you will find him.
Search God, you'll find him.
That is a promise. God promised that if you search him you will find him. Si tuseme pamoja, if you search God you will find him.
If you search God, you'll find him.
Haya, mwambie kwa Kiswahili, ukimtafuta Mungu aliahidi utampata.
Ukimtafuta Mungu aliahidi utampata.
Wangapi walisoma Yeremia? Yeremia 33 inasema nini? Niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makuu na magumu msiyoyajua. Kasema hivyo, niiteni nami nitaitika. Aliahidi tu kwa Yeremia. Bado kuna hiyo ahadi katika kitabu cha Deuteronomy chapter 4. Mtu anisomee, Jacob nisomee 4:29. Inasema nini? Deuteronomy 4:29. Tusomee kwa haraka. Kumbukumbu la Torati iko karibu tu hapo na Leviticus. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Deuteronomy iko after Numbers. Haya, wewe tafuta basi kwa Revelation huko nyuma. Umekataa kusoma Biblia sasa unaona. Tafuta karibu na Jude. Haya. Jacob tusomee. Hakuna mtu mwingine anaweza msaidia jamani? Deuteronomy 4:29. Ukitoka Numbers unaenda Deuteronomy 4:29. Hiyo Biblia yako haina Deuteronomy. Pigia Yesu makofi, pigia mkalimani wangu makofi. Tulisema watu wasome Biblia, si ndio? Na umemorize vitabu vya Biblia so that you know the order. The order. Tunaanza Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, the Pentateuch, the books of the law. Endelea.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 4:29.
Yes.
Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote.
Ukimtafuta kwa moyo wako wote. Ambia mtu ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote utampata.
Ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote utampata.
Leo sizungumzia ahadi za Mungu bure. Nazungumza kwa sababu hapa kama JCCMC na wapendwa wateule wa Mungu tunahitaji kuwa na tabia ya kumtafuta Mungu. Tukuje maombi asubuhi, tukuje fellowship, tukuje kanisani mapema, tumtafute Mungu. Si ni ukweli? Yaani katika moyo wako ujiangalie useme kweli mimi huwa ninamtafuta Mungu. Useme kuanzia leo ili hii ahadi ya Mungu itimie ndani yangu. Kumbe ninaweza kosa kupata hii ahadi ya kumpata Mungu kwa sababu simtafuti kwa bidii. Amesema nini? Ukimtafuta
utampata.
Utampata. Kwa hivyo usipomtafuta Mungu hautampata, si ndio? What is the opposite of that? My son, hebu simama, unaitwa nani? Usipomtafuta Mungu, ukimtafuta Mungu utampata. What is the opposite of that?
Ukikosa kumtafuta utampata.
Ukikosa kumtafuta Mungu, mpigie Yesu makofi kwa huyo kijana yangu. Ukikosa kumtafuta Mungu hautampata. That is the opposite. Ukimtafuta Mungu utampata. Jeremiah 33 says, niiteni nami nitaitika. Kwa hivyo inamaanisha usipoitana hataitika. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Blessing, siku moja tulikuwa na ile mtego. Wangapi wanajua mtego ya panya? Ile inashikanga panya hivi inafinya. Tulikuwa na mtego ya panya. Nimeweka kachakula hapo nitege panya. Na Blessing akaamua kukua panya. Akaenda akafanya nini? Akaamua kutoa nini? Ako kakitu kako hapo kenye nimeweka hapo, yeye akashikwa, yeye ndio panya sasa. Nasikia tu mtu ananiita, "Daddy! Daddy!" Kwa hiyo nakuta mtu ameshikwa kidole na hawezi itoa hapo. So kama angeitana angesaidika kweli? Eh? Si angetoka damu? Eh? Lakini alipoitana nikakimbia, nikajua tu hiyo kitu ni ile imemshika. Kumbe yeye ndiye anatoanga. Juu unakutanga imetoka na haijashika kitu. Lakini hiyo siku nikashikiwa. Lakini akaita, "Call unto me and I will answer." Blessing nikashikiwa. Na hakuwahi jaribu tena. Tukabadilisha mitego, tukaona hii itaumiza mtoto. Tukaanza kuchukua ile ya kushika na gamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you call on God, ukimtafuta Mungu na ukimuita utampata. Verse 7 ya hiyo Deuteronomy 4:7 inasema nini? Wacha Jacob asome.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
Amepata Deuteronomy. Simpigie makofi, alipata Deuteronomy finally.
Kumbukumbu la mstari
Hallelujah. Amen. Aya.
wa 7.
Mstari wa 7 inasema?
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo?
Kila tumuitapo. Hey, hiyo verse iko na power. Yaani kuna nini? Kuna taifa lililo karibu na nani? Na Mungu, kama vile tumuitavyo sisi.
Na Mungu.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama unataka kukua taifa la Mungu, endelea kumuita Mungu. He will hear you the way he did to Israel.
Amen.
He heard them and he did it to them. Aliwasikia na akawatendea.
Amen.
Mungu alituahidi, asema protection. Simoseme protection.
Protection.
Alituahidi protection kwa watoto wetu. Na nyinyi ni watoto.
Amen. Biblia inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Si uendelee.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Msaada wangu uko wapi? Katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Katika Bwana na nchi.
Na verse 3.
Asiuache mguu wangu usongezwe, asisinzie akulindaye.
Hey! Nakubali sisi ni Wakamba, mimi na wewe. Asisinzie. Ha.
Asisinzie akulindaye.
Asisinzie.
Akulindaye.
Akulindaye asisinzie.
Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi,
Hatasinzia wala hatalala usingizi.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Usiendelee zaidi hapo. Ukitaka kujua zaidi enda usome hiyo chapter yote. Mungu ametuahidi protection, kutulinda hata tusije tukajikwaa. Yaani watoto wa Mungu wako na advantage. Hebu pigia Yesu makofi. Na hiyo ni promise. That's a promise in the Old Testament.
Amen.
Mungu ametuahidi kutupenda. Love that will never fail. That is promise number 5. First Chronicles. Hiyo usitafute kwa Deuteronomy. Tafuta hapo mbele kidogo. First Chronicles chapter 16 verse 34. Pastor Zipi msaidie ndio tuende haraka sasa. Time yangu imeisha. First Chronicles chapter 16 verse 34. God promised that his love will never fail. He is faithful in every way. Mungu aliahidi kwamba upendo wake hautakoma. Upendo wake hautafanya nini? Hautakoma. Kwa hivyo hakuna mahali Mungu anafika anasema sasa nimekuchukia. Upendo wake hautakoma. He is always ready to receive you back. Hata kama umefanya dhambi na umepotea, bado anasema njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo mizito. Matthew 11:28, nami nitakupumzisha. Jacob hujapata bado? Pastor Zipi na wewe pia hujapata?
Mambo ya Walawi
First Chronicles 16:34.
Wa kwanza, Mambo ya Walawi wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 4 nasema, akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba 34, oh, I had 4.
34.
34 inasema Mambo ya Walawi 16, Mambo ya Walawi wa kwanza 16:34, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unasoma chapter 16 verse 34, eh?
Yes,
He will never fail. Fadhili zake ni za milele.
milele.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Twende point number 6. God promised Israel that sin could be forgiven. Their sin could be forgiven. Their prosperity will be restored and their nation healed. Repentance opened the road to fellowship and blessing. Repentance. It opens the road to repentance, opens the road to blessing.
Blessings.
Praise the name of the Lord. Blessing and the fellowship. So Mungu aliahidi kwamba hata wakitenda dhambi atafanya nini? Wakitenda dhambi atawasamehea.
At
Mnajua 2 Chronicles 7:14, it is very common, eh? I will heal their land. I will forgive them. If they do what? If they will repent and turn away from ungodliness, from unrighteousness. Utasoma hiyo 2 Chronicles kwa wakati wako, 7:14. The Lord has promised to bless them. Ama kama umefika hapo usome. The Lord has promised to bless them if they repent and turn away from ungodliness.
Second Chronicles, Mambo ya Walawi wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao.
Soma direct tu. So Mungu ametuahidi kutusamehe na kuturejeshea fellowship na blessings. Amen. So don't be weak. Don't be delay in repentance and in repenting of your sins. Usikawie kumuuliza Mungu akusamehe dhambi zako. Yeye yuko tayari kukusamehe na kukurejesha. Amen. Simuseme amen. Bwana asifiwe sana. Sema prosperity. Mungu ametuahidi kitu inaitwa prosperity. Wangapi wanapenda kufanikiwa? Amen. Mungu ametuahidi prosperity. He promised the nation of Israel that they will prosper them. So kama unapenda prosperity, hebu tusome Deuteronomy 30, 15 to 18. If you obey, God will prosper you. Ukimtii Mungu atakupatia ufanisi na utakuwa na baraka. 30, 15 to 18.
30:15 mstari hadi mstari wa 18. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kumiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Hapo.
Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi na uivukiayo Yordani uingie kuimiliki.
Amen. Umefika 18.
Yes.
So umesikia vizuri kwamba hii inaitwa Mosaic Covenant, eh? Tulianza na Abrahamic Covenant, tumekuja kwa Mosaic Covenant. Mungu aliwaahidi kupitia kwa Torati ya Musa kwamba atawabariki kama watatii neno lake. Na sisi pia vivyo hivyo tukilitii neno la Mungu tutabarikiwa. Lakini akawaambia msipotii mtafanya nini? Mtajuta. Na akawapatia kuchagua. Hiyo ndio kitu moja huwa inatushangaza. Imagine Mungu anawekea uzuri hapa na ubaya hapa.
Ukipitia hii njia kuna magonjwa, kuna kaswende, kuna kisonono, kuna ukimwi, kuna umwagikaji wa damu, kuna abortion, kuna all manner of sin that you have ever read in the Bible, in that way of disobedience. Lakini nakwambia pande hii, ukichagua njia yangu unitii katika maombi, katika sifa, katika kulisoma neno la Mungu, katika ushirika, nitakubariki. Hivyo ndivyo imewekwa katika Deuteronomy 30:15 to 18. Akasema atawabariki. Lakini unfortunately, yaani si kwa bahati mbaya, Israeli wakachagua njia mbaya. Walichagua kudisobey God. What happened? The Assyrians na Babylonians, watu wa kutoka Syria na Babylon, walikuja wakaharibu taifa la Israeli kabisa. Kukakuwa hakuna taifa inaitwa Israeli. Up to 1948 there was no nation called Israel. 1948 mababu zenu walikuwa wamezaliwa, wengine wako tu. Hakukuwa na taifa inaitwa Israel. Ilitengenezwa na America na United Nations tena. Unabii wa Nehemia na Ezra na Isaia ukatimia kwamba Mungu alikuwa amewaahidi atawaharibu na atawatawanya dunia mzima Israeli kwa sababu ya kutomtii. Wasipomtii atawaharibu, na akawaharibu kabisa. Kukakuwa duniani Wayahudi wako kila mahali, walikuwa Ethiopia, walikuwa Amerika, walikuwa UK, walikuwa Turkey, walikuwa Jordan, hakukuwa na taifa linaloitwa Israeli. Mpaka pale mahali kuna jengo la Suleimani, linaitwa nini? Hekalu la Suleimani. Kukajengwa msikiti unaitwa Dome of the Rock. Kakaa hapo juu, mahali walikuwa wanatoa hizo kafara zote na kumwabudu Mungu. In the temple of Solomon kukajengwa msikiti. Kukakuwa kuna taifa linaloitwa Israeli, sababu walikosa kumtii Mungu. Kwa hivyo vivyo hivyo watu wanaokosa kumtii Mungu wataharibiwa. Hiyo tulipewa tu kama example. Lakini Mungu akawaahidi atawaharibu, lakini baadaye akawaambia, je, si kuna tumaini kwa mti uliokatwa? Hata mti huo ukishakatwa unaweza ukafanya nini? Ukachibuka tena. Ndio sasa ule mti uliokatwa Israeli ukaanza kumea tena, kukatokea taifa la Marekani. Haikuwa inaitwa Amerika kitambo, ilikuwa na jina ingine. Wakaona hii nchi inafaa, hawa watu wanafaa kurudi kwao, wamekaa huko kwetu sana. Sasa wakaanza kuwakusanya polepole, wakakusanya wakafika milioni, wakawarudisha. And then wale waliobaki wamerudi mpaka last year bado kuna watu walikuwa wanatoka Ethiopia wanarudi kwao. Of all the 12 tribes, vile imeandikwa kwa Biblia, Israeli ni kabila ngapi? 12. Wote wako huko sasa, wamesharudi. Hiyo ilikuwa ni ahadi Mungu iliandikwa kwa Biblia na ikatimia in our time. Tukiwa sisi, this generation we are here. So the God of Israel is true and his promises are yes and amen. He promised to destroy them and he destroyed them. He promised to restore them and he restored them according to the book of Job. Kuna matumaini ya mtu uliokatwa. Kwa hivyo kama kuna kitu yako ilikuwa imekatwa ikakaa ni kama haiwezi kuendelea, ujue kwamba itachibuka tena. Itachibuka tena. Itachibuka tena. It will be restored in the name of Jesus. Jambo la mwisho, God promised blessings for those who delight themselves in his word. Mungu aliahidi baraka kwa wale ambao wanalisoma neno lake na wanalifurahia. That is according to Psalms 1, chapter 1, verse 1 to 3. Tusimame miguuni petu tukimalizia kwa hilo andiko. God promised us that he will delight himself to those who study his word. Soma huu mstari, Psalms 1, 1 to 3. Blessed is the man.
Biblia inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiye umpendezayo,
Ya wakosaji. Naam. Sheria ya Bwana ni neno la Mungu.
na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Uitafakari mchana na usiku. Na hiyo ukilinganisha na Deuteronomy 1:8, That this book of the law shall not depart from your mouth. You shall meditate it therefore. Kitabu hiki cha kumbukumbu kisiondoke kinywani mwenu. You shall meditate it. Utalitafakari usiku na mchana na ulitii. Nawe utakuwa na nini? Utafanikiwa.
Utapata kila kitu kilicho ndani yake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ametuahidi baraka ikiwa tutalishika neno lake na kulitii. Je, ni nani yuko tayari kulitii neno la Mungu na kulitii? Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa na hamu. Kwaya kujeni hapa mbele tuombe, tuimbe wimbo mmoja kisha tufanye maombi. Pastor Zipi. Toka mbinguni kwenye ardhi, aliahidi atatenda, tumainie kama mvua ikishuka toka mbinguni kwenye ardhi,
neno lake.